All the time. God is good. All the time. Are you ready for the word? Yes. Hallelujah. Nataka niweze kuendelea na neno ambalo nilianza wiki iliyopita, na kwa sababu ya masaa, wale ambao pengine ni mara yao ya kwanza kuweza kushiriki neno hili, nimekuwa nikinena neno kwenye kitabu cha Samueli wa pili 15 kuanzia Samueli wa pili 5 kuanzia 17 mpaka 25, na sitaweza kusoma siku ya leo kwa sababu ya masaa. Ninaamini kwamba tutaweza kuendelea na tutabarikiwa. Na kichwa cha ujumbe wetu kimekuwa Break that siege, your destiny is big. Na ikawa kwamba kuna another subtopic ambayo nilipatia wiki iliyopita, nitaweza kurejea nitakapofika mahali pale. Nataka tuweze kuomba kwa sababu ya neno. Mfalme wetu na Mungu wetu, tunasema ni asante. Asante kwa neno lako ambalo Bwana umelitayarisha adhuhuri ya leo. Nena pamoja na mioyo yetu, neno hili Bwana likawe la baraka kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Neno lako Baba ni mkate wetu wa kiroho. Mwanadamu hataishi katika mkate peke yake, ila mwanadamu ataishi katika neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Tubariki adhuhuri ya leo, kwa maana tumeomba tukiamini kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, na mtu aseme amen. Haleluya, haleluya. Sisikie hapa haleluya. Tulione mkono tusalimiane hewani. Haleluya, amen. Leo mtaniruhusu niweze kufundisha zaidi ya kuhubiri, lakini ingawa pia mahubiri yatakuwa pale katikati. Na ninataka nikaweze kusoma hadithi hii ambayo ni ya Daudi na Goliathi. Na kuna jambo ambalo niliweza kuzungumza kuhusu Daudi, na niko na wanafunzi wazuri sana. Nilipomaliza ibada, wanafunzi wawili walitaka kujua kile ambacho nilikuwa nazungumza kuhusu maisha ya Daudi. Na leo nitaweza kuweka niseme mizizi katika jambo lile, na nimepatia tu pengine explanation what people say about David. Na kuna wale ambao katika usomi wa Biblia huwa wanasema ama wanaamini kwamba Daudi hakuwa mama mmoja pamoja na nduguze, na ndiyo wanatilia neno hili katika maneno yaliyo katika Biblia ambayo nawasomea siku ya leo. Na wengine pia wanafikiria kwamba Daudi ni kama aliweza kuwa kijana ambaye aliweza kuzaliwa na Yese kupitia mmoja wa wake zake. Kwa hivyo inasemekana ni kana kwamba Yese hakuwa na mke mmoja, lakini hatuwezi kutilia maanani lile neno kamili. Wao wanatia nguvu katika neno hili ambalo nitakupatia siku ya leo uweze kuelewa. Why do they say so? Wanatia nguvu semo lao kwenye kitabu cha Zaburi 69 and verse 8. 69 and verse 8, ambayo inasema namna gani? Nitasoma katika screen. Psalm 69 verse 8. Daudi alisema maneno haya, akasema, I am a stranger to my brothers, an alien to my own mother's son. Hili neno ambalo ni Daudi alinena maneno haya kuonyesha vile ambavyo alikuwa ni kama amevunjika moyo kutotambuliwa. Akasema, I'm a stranger to my brothers, an alien to my own mother's. Na ukiona neno s, kwa hivyo ni mama zake, mother's son. Kwa hivyo wanatia mkazo katika lile jambo, lakini aliwacha pale. Na pia Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi 51 and verse 5, pia wanatilia neno hili kuonyeshana kana kwamba Daudi hakuwa ndugu zake, because anasema, "Behold, I was brought forth in iniquity, and sin my mother in sin, and in sin my mother conceived me." Haya ni maneno mawili ambayo Daudi amenena kwenye kitabu cha Zaburi. Behold, I was brought forth in iniquity, and in sin my mother conceived me. Lakini ningetaka kusema kwamba maneno haya hayakuwa yanamaanisha vile ambavyo kwamba Daudi hakuwa wa ndugu zake. Lakini pia katika kitabu cha Samueli, wakati Samueli alipoitisha watoto wake wote, pia wanatilia uzito, aliita watoto wake saba wote, lakini hakumuita mtoto huyu anaitwa Daudi. Na ikawa kwamba Samueli atauliza, je, hauna mtoto mwingine? Akasema kuna mwingine mdogo. Kwa hivyo inasemekana ni kana kwamba hakutilia maanani uwepo wa Daudi, na nafikiri nilihubiri hilo jambo katika njia nyingine wiki iliyopita. Lakini kwenye kitabu cha First Chronicles pia tuliangalia ya kwamba imerudia hili jambo, lakini inasema kwamba alikuwa na watoto saba. Kwa hivyo hiyo mambo yote yanapozungumzwa inakuwa kwamba ni kama wanakosea katika hali ya hesabu, lakini hakuna contradiction kwa mahali pale. Lakini ukweli ni kwamba Daudi alikuwa ni mtoto wa Yese. Yese alikuwa na watoto wanane, na hivi ndivyo nitakavyoweka neno hili katika njia ya ufunuo, na pia masomo ambayo nilisoma kuhusu Daudi ni kwamba Daudi, he was overlooked within his own family. Jambo la kwanza, alikuwa ni mtoto aliyeshushwa kidogo kwa sababu alikuwa mchanga. Kwa hivyo alikuwa overlooked. Na watu katika culture ya siku hizo, tamaduni za siku hizo, walikuwa wanatambua wale watoto ambao ni wakubwa, watoto ambao wangeweza kupigana vita, watoto ambao wamekomaa. Hao ndio watoto ambao waliweza kutambuliwa katika culture. Kwa hivyo the oldest sons were often seen as the most important or likely to lead. Waliangalia wale wakubwa ni kama wale ambao ndio wa faida sana ama wanaweza kuongoza. Sasa hapa kuna jambo ambalo ningetaka kumalizia katika hali hiyo, nayo ni kwamba David was busy with humble work, that is watching sheep, which was considered a very lonely job in the family. Kwa hivyo Daudi yeye katika uchanga wake alikuwa anajihusisha na kazi ambazo zilikuwa zinaonekana za chini, na hiyo kazi ambayo ilionekana ni ya chini. Na ukumbuke wa Misri, Waisraeli walipoenda Misri, walipoenda na mbuzi zao, walichukuliwa watu wa chini sana. Kwa hivyo naye Daudi aliweza kuchukuliwa mtu wa chini sana, kwa maana kazi yake alikuwa amepatiwa kazi ya kuweza kuchunga mbuzi, na siku hizo ilionekana ni kama kazi ya chini sana pale katika kacha ya Kiyahudi ama Kiisraeli. Kwa hivyo ndiposa Daudi akawa kwamba pengine alisahaulika. Wakati mgeni ameitwa, yeye akaachwa, kwa maana alikuwa ni mtu mdogo na alikuwa anachunga mbuzi, kazi ambayo ilionekana ikiwa chini. Lakini ukweli ni kwamba Daudi pamoja na ndugu zake walikuwa wa mama mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo utakaposoma Biblia, kuna semi nyingi, na ndiposa nimesema leo tutafanya study kidogo, ambayo sana huwa hatuingii katika hali ya kubishania. Unakuta kwamba mtu kama Paulo anasema alikuwa na mwiba, watu wanauliza mwiba huu ni gani? Na unakuta kwamba wengine wanasema ni kwa sababu alikuwa hana bibi. Unakuta mwingine anasema kwa sababu macho yake ilikuwa na shida akiandika. Kwa hivyo unakuta kuna semi kadhaa.
Tunazichukua zote, lakini tunaelewa kwamba alikuwa na weakness ambayo ilikuwa ni mwiba katika mwili wake. So hii ya Daudi nayo, ingawa anatia uzito katika hali ile, na ndiposa leo tunastudy hadithi ya Daudi na kuihubiri ili tukazame, lakini maneno yake ingawa inatia nguvu, lakini nataka uone mtu ambaye anaonyesha vile ambavyo aliachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Vile ambavyo alidharauliwa, lakini siku ya leo tutaweza kumwona Daudi akiwa anakumbukwa na Mungu. Hadithi ya Daudi inatuonyesha a discouraged son among the brothers, but God lifted him up to become the king. Hallelujah. Kwa hivyo haijalishi vile watu wanakuchukia, Mungu anaweza kukuinua. Leo wacha tuweze kuendelea katika mahubiri yetu, na leo nataka kusoma kwenye kitabu cha 1 Samuel 17. Nataka kwenda katika mstari wake 12, na leo nikifunza ama nikisoma nitakuwa nafunua mambo kadhaa katika usomi ili neno hili likaweze kutokea vile ambavyo Mungu anataka. The Bible says, now David, from verse 12, now David was son of Ephrathite. Now David was the son of an Ephrathite named Jesse, who was from Bethlehem in Judah. Jesse had 8 sons, and Saul's time he was very old. Kwa hivyo nakuta hapo Biblia inasema kwamba alikuwa na watoto 8. Verse 13, Jesse's 3 sons, eldest son, had followed Saul to war. The first was Eliab, the second was Abinadab, and the third Shammah. David was the youngest of the 3 oldest. I repeat again. David was the youngest. The 3 oldest followed Saul. But David went back and forth from Saul to tend his father's sheep at Bethlehem. For 40 days, the Philistines came forward every morning and every evening and took his stand. Now Jesse said to David, "Take this ephah of roasted grain and these 10 loaves of bread to your brothers and hurry to their camp. Take along these 10 cheeses to the commander of their unit. See how your brothers are and bring back some assurance from them. They are with Saul and all the men of Israel in the valley of Elah, fighting against Philistines." Verse 20, early in the morning, David left the flock in the care of a shepherd, loaded up and set out as Jesse had directed. He reached the camp as the army was going out to its battle position, shouting the war cry. Bwana Yesu asifiwe. Shouting the war cry. Leo nataka nikupatie ufunuo katika hali ya maisha. Nao ni kwamba ukiwa umeteuliwa na Mungu, God will make a way for you. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikupaka mafuta, the way maker will make a way for you. Nataka umuone Daudi akiwa ametiwa mafuta na Samueli, na Samueli sasa ameondoka. Neno la Mungu linasema baada ya Samueli kuondoka, kukawa kwamba Daudi atatoka katika uwepo wa Sauli, na kila wakati anarudi kwa baba yake anachunga mbuzi zake. Kwa hivyo anaenda kwa Sauli wakati Sauli ako na roho mchafu, na baada ya Sauli kupona, Daudi anatoka na kurudi katika mbuzi, mahali ambapo mbuzi zake zilikuwa. So to and fro he used to move from Bethlehem to the Saul's palace. Na ikawa kwamba wakati huu wale ndugu zake wakubwa wameenda katika vita. Nataka ushike hii. Tumewasoma hapa ndugu zake watatu wakubwa, lakini ikafika siku na ikawa kwamba wamekaa sana 40. Na kama vile inavyokuwa kwa mzazi akiona watoto wake wamekaa sana, anataka kuwajulia hali, kwa maana wakienda katika vita wangerudi wakiwa hai ama wangelikufia katika vita. Kwa hivyo vita walienda, lakini walifurahia zaidi waliporejea wakiwa hai. Neno la Mungu linasema kwamba ikawa kwamba wakati ambapo wanaenda katika vita, baba yake alikuwa ni mzee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka kuambia kitu kimoja. Wewe ambaye umekuja Athi River na uko na wazazi wazee wako nyumbani, nataka ujue kwamba wazazi wako wanafurahia uwepo wako unapowatembelea. Nataka ujue kwamba ukiwa hapa Athi River, hata ukishindwa kufika nyumbani, tafadhali usinyamazie wazazi wako. Kuwa mtu wa kupiga simu kwa wazazi wako. Kuwa mtu ambaye anazungumzia wazazi wake. Kunafika wakati wazazi wakizeeka, kile ambacho wanatamani ni kujua watoto wao wako namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uangalie aliyeketi kando yako, mwambie ulipigia mzazi wako simu lini? Si umuulize tu. Pengine itakuwa ni swali mrefu. Hebu muulize, unaongeanga na mzazi wako? Sasa muulize hii swali ya mwisho bila uoga. Mwambie ulienda kwenyu lini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo ningetaka uone na ujue kwamba wazazi wanatamani uwepo wako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaenda nyumbani mzazi wako anakuona. Kuna furaha ambayo mzazi anakuanga nayo ambayo hauwezi ukaelewa, lakini uwepo wako ni baraka kwa huyo mzazi. Kwa hivyo neno la Mungu linasema wakati alipokuwa katika vita, siku 40 zilipoisha, ikawa kwamba amesikia sasa hamu. Remember, he's an old man. The Bible says he was old in years. Kwa hivyo akataka kujua, how are my sons? Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa pia kunatokea swali. Yeye ni wa watoto wanane. Daudi ni mtoto ule mdogo. Lakini nataka uone, hakutuma kijana namba 4. Hakutuma kijana namba 5. Hakutuma kijana namba 6. Hakutuma kijana namba 7. Lakini huyu ambaye alikuwa ni mchanga sana, ambaye ilibidi atafute mtu wa kuangalia mbuzi zake, kwa maana ndiye aliyekuwa mchungaji, yeye ndiye anatumwa kuangalia ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuulize, ni kitu gani kinafanyika hapa leo? Nataka kukuambia Mungu atafanya divine connection. Kuna mlango ambao Mungu atakufungulia, na haitafunguliwa wale ambao unafikiri wanafaa hili, itafunguliwa wewe, kwa maana Mungu amekuandia njia. Kuna njia ambayo Mungu ameandaa kwa sababu yako, umeandaliwa, na hiyo njia ndiposa ifunguke, lazima kutumike kitu, lazima kutumike mtu, lazima kutumike hali itakufanya wewe uingie katika destiny yako. Si Mungu akufungulie hiyo njia. Nasema Mungu akufungulie hiyo njia. Kulikuwa na ndugu wengine katikati wangelitumwa, lakini Mungu akaamini, Yese akafanya jambo ambalo si la kawaida. Akatuma mtoto wake wa mwisho, ndiye ataenda katika vita, ndiye ataenda kuona pale ndugu zake wako. Huyo ndiye atakayetumwa. Kwa Yese ni kumtuma, lakini katika mpango wa Mungu ni kufanya destiny ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niingie zaidi. I want to go deeper. Bwana Yesu asifiwe. Kabla Mungu anipatie kwangu nijenge nyumba yangu, Mungu alinipatia bosses ama wakubwa ambao walikuwa na hali inafanana na destiny niliyo nayo sasa, lakini singelifahamu kwa maana nimezaliwa katika slum ama nimekaa katika slum, lakini maisha mengine nilikuwa naona nayo watoto wengine, Bwana Yesu asifiwe, wakiendesha baiskeli, Wakikaa nyumba za ghorofa, wakiona TV hatuna, wakikaa nyumba ambazo wanatuletea barafu. Sijui kama mlikuwa nyinyi aina watu hawa. Yaani mtoto akitaka kukufurahisha, walikuwa wanaenda wanaweka soda katika vitu tudogo tudogo twingi, na anaweka kamti. Kwa hivyo anaweka katika fridge, na nyinyi fridge mnaionanga kwa TV. Kwa hivyo sasa fridge siku hiyo haiko inapatikana, wale kila mtu pengine ako na fridge. But I want to tell you, kuna vitu mbili ambazo ungelikuwa nazo siku hiyo, ulikuwa wewe ni mtu tajiri sana. Ungelikuwa na TV, na wakati huo ni ya black and white, na inaona masaa matatu alafu TV zinafunga. Hello, watu digital, nyie hamjui hiyo, nini 24/7. Wakati wetu TV ilikuwa inafungua saa 10 na ikifika saa 5 inamaliza nguvu yetu, station inafungwa, mnalala nyinyi wote mpaka redio. Na redio ilikuwa moja na ilikuwa inaongea makabila tofauti, vile ambavyo kama ni Kikuyu inakuja kuanzia saa 2 mpaka saa 3 ama saa 4, Kimasai saa 4 mpaka saa 5. Yaani kuna vile ambavyo kabila ilikuwa inasikia redio zao masaa machache alafu inaisha. Sasa usiku ulikuwa mkubwa sana, na wale wazazi walikuwa wanapatia watoto hadithi, unaambiwa kuhusu hadithi za majitu, kwa sababu siku hiyo hakuna TV ya kuona, hakuna mtandao wa internet, kwa sababu TV ikifunga saa 5, sasa itafungua kesho asubuhi, na itaanza asubuhi na wimbo ambao unasema amkeni kumekucha, chukua jembe na shamba, chukua jembe na panga, uende shamba. Bwana Yesu asifiwe. That was our life. Lakini nataka uone hapa, ungelikuwa na TV, ungelikuwa na fridge, wewe ni mtu tajiri. Kwa hivyo wale watoto walikuwa wanachukua kasoda maji ya machungwa wanaweka kwa fridge, alafu sasa ule mama anatoka, ule mama mkarimu, sio wote, wamama walikuwa wengine wakarimu wa siku hiyo, wanatoka nje wamebeba sasa utu vitu tuote tumejaa, watoto tunapanga line, tunapatiwa hiyo barafu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunachukua barafu na inakuwa kwamba ukichukua barafu sasa, ikifika hapo wewe ni mtu ambaye unajua kwa kina fulani kuna TV, tutaenda kuona Ojwang, tunajua kwamba kwa kina fulani tunakulanga barafu. Kwa hivyo mtoto wake akikuja namuuliza leo kuna barafu. Bwana Yesu asifiwe. That was our life. Nataka uone vile ambavyo kulifanyika. Tulikaa maisha yale, lakini kuna kitu Mungu alifanya ndiposa destiny yangu ikuwe connected. Number one, my bosses. Nakwambia sasa kuhusu my bosses. Jambo la kwanza, bosi yangu ambaye aliniajiri alikuwa anaweka umbwa. Kwa hivyo niliajiriwa katika hali ya kuosha umbwa, nikaosha umbwa za mzungu. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa mimi ni makanika, nikaosha pia, nikapatiwa kazi ya landscaping. Kwa hivyo yule mzungu alikuwa na miti, alikuwa na vitu vya maua. Kwa hivyo nilikuwa nafanya kule hadi ninaingia kwa gate inafunguliwa, kwa sababu ni gate after gate. Alafu nikifika pale, miti ndio hii, jembe ndio hiyo, alafu namoshea gari yake, alafu namoshea umbwa yake, alafu inakuwa kwamba nitaangalia compound yake. Nikawa nafanya kazi ambazo zilionekana kama ni kazi duni. Lakini kitu kimoja sikujua ni kwamba Mungu amenipa nafasi nifanyie ule mzungu kazi, nimwoshee umbwa, nimwoshee paka, kwa maana Mungu siku moja atanipatia umbwa kama hiyo, atanipatia paka kama hiyo, na sitaita mtu anioshee, ni mimi nakuwa najioshea. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta kwamba nyumba kama hiyo nikizunguka, nikionyeshwa jinsi ya kupanguza nyumba, jinsi ya kuweza kutreat hiyo nyumba, kuweka marashi kwa nyumba. Hii marashi ni ya choo, hii marashi ni ya kupiga table room, hii marashi ni ya kuweka pale. Unakuta kila marashi na kazi yake. Unakuta hizo vitu zote zimepangwa, lakini zimepangwa, wewe unafikiri ni kazi, lakini Mungu anakuwekea destiny yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka unisikize vizuri. Penda ile kitu unafanya saa hii na mahali uko.
Umeajiriwa kuuza duka, uza kwa bidii. Kwa maana leo unauza duka ya huyo mtu amekuajiri, lakini anakuandaa ujue vile ambavyo vitu vinanunuliwa, anakuandaa ujue vile vitu vinapangwa kwa supermarket, anakuandaa ili uweze kujua vile ambavyo customer anakaribishwa, anakuandaa ndiposa uweze kujua vile chenji inarudishwa. Unaandaliwa wakati ambapo unapanguza hiyo duka yake. Lakini tazama, leo umeajiriwa, lakini Mungu anakufanya kesho mfanyabiashara mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema kwamba usiwe ukidharau mahali uko, na usidharau ule mtu ambaye uko na yeye, kwa sababu huwezi ukajua huyo mtu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu ambaye uko na yeye anakuandalia destiny yako. Ule mtu uko na yeye anakupangia ile kazi unafanya. Sasa nafikiri nimejenga nyumba, nimejenga vitu, kwa hivyo ninajua maduka za mbao, najua maduka za mawe, lakini kuna hii hardware moja ambaye inanifurahishaga na hadithi yake. Nilikuta msichana pale kwa kashia, wakati ambapo tunapima mbao ndio nakuta kwamba anapanga mambo kwa haraka, hata mwajiri wake anamtegemea. Kwa hiyo tukinunua mbao anaitana, anasema pimia pasta mbao, unaona anaharakisha, alafu unakuta kwamba ako kwa kashia, mara unamkuta ndio huko pale ako na fiti mrefu, anaenda anapima pima haraka, akiendelea kupima anaambia mwingine shika, nimeitwa, anarudi pale kwa kashia. Unakuta msichana ambaye ako na bidii. Mimi siku moja nikakuta mwenye hardware nikamuuliza, huyu ni msichana wako wa kuzaliwa? Is she your relative ama ni mfanyikazi? Akaniambia, pasa, hiki ni kipawa tu. Huyu msichana nilimchukua akiwa chini sana, lakini ako na bidii ya mchwa. Huyu msichana ako bidii ya mchwa, na siwe peke yako umemnotice, watu wengi wamemnotice. Watu wanafikiria ni mtu wa familia, but she has been with me for 8 years. Yule msichana anajua kila kitu, hata ukimuelezea kitu fulani, ukitaka kununua kitu cha mjengo, anataja na jina. Guess what? Siku ikafika, akapata mpendwa, akamuoa. Alipomuoa, kile ambacho kiko kwa mawazo yake ni kufanya kazi aliyoajiriwa. Sasa akatafuta mahali pale Isinya, na akaenda akafungua kiwanja, akaanza kumwaga bao vile mkubwa wake alikuwa anamwaga bao, kwa sababu ako na namba za wale wote wanamwaga material, ako na namba za mtu wa simiti, ako na namba za mtu wa misumari, ako na namba za mtu wa mabati. Akaanza kuitisha polepole. Today she's one of the richest ladies around the town. Mungu amembariki, Mungu amemuinua. Alipoajiriwa katika hardware ilikuwa ni kuajiriwa, lakini Mungu anatengeneza destiny yake. Shida ambayo tuko nayo ni kwamba tunapoajiriwa, tunapofanya kazi, hatufanyi kazi kana kwamba kesho yetu Mungu anaibariki. Bwana Yesu asifiwe. I want to speak to every house manager. Nimekwambia mimi nilikuwa house boy by that time. House manager, shukuru Bwana wakati ambapo unaonyeshwa kupiga pasi. Wewe hujazoea kupiga pasi, ulikuwa unaanika nguo alafu unaekelea kitu fulani, unaweka mawe ilalie ndiposa inyooke. Lakini umetoka ushago umekuja Nairobi. Ulipokuja Nairobi sasa umeajiriwa, ukaambiwa kwamba hii ni pasi inafanyangwa hivi. Wewe soma taratibu na polepole na uwe na furaha, kwa maana sasa utapata pasi yako, utapata nyumba yako. Unaambiwa panguza hapa vizuri, TV inapanguzwa hivi, friji inapanguzwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku na mmoja aliajiriwa kazi akaosha TV na maji na sabuni, na akaingia katika mtandao, my God, look at my house girl, vile amenifanyia. Ameosha TV na maji na omo. Siku na mama alikuja kutembea Nairobi, kijana akamwacha kwa nyumba, akakuta mama ameakisha kuni kwa table na nyumba ni ya mawe, anapikia mtoto wake githeri na gasi iko pale. Watu majirani wanamwambia nyumba yako imeungua. Mzee akikuja anakuta mama yake ako table, ametoa carpet, ametoa kila kitu, ameweka kuni na sijui alitoa. Hata mzee akamuuliza, ulitoa kuni wapi mami? Kuni ulitoa wapi huku ni Nairobi? Ulitoa kuni wapi? Kwa sababu hajui. Bwana Yesu asifiwe. Na ikawa kwamba yule sasa kijana ni kushape mama yake tu kwa sio shago. Adapt maisha ya Nairobi.
Lakini unakuta kwamba umetoka ushago, umekuja kuajiriwa, ndio umeshikwa na Mchina. Bwana Yesu asifiwe. Mchina anajua kutengeneza mashine, lakini wewe amekuchukua akufundishe, anatengeneza destiny yako. Nasema kwamba mahali huko inaweza kuwa ni destiny yako. Wengine mmepelekwa mahali ili mkaweze kushikanishwa na watu wakubwa watakaowapeleka kiwango kingine. Mahali ambapo huko hauwezi ukapa. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja Try Jesus, pengine Try Jesus itakuwa ni mlango wako wa baraka. Nasema kila kitu Mungu anakutendea, don't take it for granted. Bwana Yesu asifiwe. Don't take it for granted. Oh. Fanya kwa bidii. Furahia mahali ambapo uko. Ukifanya kazi ya house manager, ukifanya kazi kwa hiyo duka, ukifanya kazi kwa hiyo hardware, umeajiriwa kwa hiyo kampuni. Bwana Yesu asifiwe. Umeajiriwa hata kwa shamba. Hapa kuna mashamba. Ukiajiriwa kwa hiyo shamba na pengine hujawahi kuona watu wanalima kwa greenhouse, lakini umeajiriwa hapo kwa greenhouse. Ukienda pale jua kwamba this is a destiny. Leo nimeajiriwa, tomorrow I'll have my own greenhouse. Bwana Yesu asifiwe. Umeendeshwa ukiwa dereva, umeandikwa ukiwa dereva au umeandikwa ukiwa tani boy. Unaenda kwa factory kuchukua hizo vitu na kuletea mkubwa wake. Yeye ako na lori lakini amekuajiri mahali pale. I want to tell you, wale ambao ni matajiri, and this is a survey that was done. Listen to this. Those people who succeeded in life ni watu ambao walikuwa wameajiriwa mahali, wakawa wanafanya ile kazi kwa bidii, alafu kisha wakafungua hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa makanga, anapiga debe matatu, akaenda hivyo hivyo akawa dereva, akapeleka hiyo matatu. Sasa anafika mahali anachukua loan, anachukua matatu yake, na kwa sababu anajua kupiga debe. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni madereva wale ambao unaonanga kwa barabara, hata kama ni dereva ametoa kichwa nje, wewe kuja. Ukiona dereva ametoa kichwa nje, kuja kuja wewe, na baba wewe pipi pipi kuja, ujue huyu ni dereva, lakini alikuwa makanga, huyu anaelekea mahali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiandika dereva straight, yeye ametoka training, amepelekwa training ya dereva, ameshika gari, wewe makanga piga piga binja piga nini, yeye ako pale hana shughuli. Hata ukimwambia shukisha, hapo ndo anakupitishanga stage, kwa maana alipata gari na hajui kwamba kushukisha mtu ni kitu kizuri. Anakupitisha stage yako, anakupeleka stage nyingine, huyo hana uchungu. Lakini walisema katika survey, those people become rich. Ni watu ambao siku moja walikuwa lonely, katika bidii yao wakainuka, wakifanya hiyo kazi na ujuzi, they become rich. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo ningetaka kuambia kwamba Mungu anakutengenezea njia. Mahali ambapo umeajiriwa utakutana na watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Utakutana na watu wa tabaka mbali. Wale watu usiwadharau. Wale watu wanaweza kuwa destiny yako ya kubarikiwa. Wale watu wanaweza fanyika. Unajua shida yetu, tunapenda kutazama watu katika nje. Bwana Yesu asifiwe. Hayuko hapa leo, acha nimhubiri Mrs. Babu alitoa ushuhuda hapa, kwa maana ndiye alituambia. Unakuta kwamba alikuwa amekaa kwa matatu. Amekaa kwa matatu, alafu mkakuja mama mwingine, sijui alikuwa na stress gani. Mrs. Babu ako kwa dirisha, huyu mama akakuja ile kukaa kwa matatu kwa kiti next to Mrs. Bafu, akaketi na kifua kibaya sana. Yaani kifua mpaka Mrs. Bafu akashtuka akasema, "Hey," kwa sababu ni kama baadaye akalie kiti hata kukalia mama. Akamuuliza ni nini mbaya? Sasa akimuuliza nini mbaya, mbona unakaa hivyo unataka kuniumiza? Akamwambia Mrs. Bafu, wewe ukitaka kukaa starehe nunua gari yako. Na Mrs. Bafu akasema hilo jambo lilimuweza sana, alisikia vibaya. Akasema such a mature woman surely. Yaani mbona amenidharau kiwango hicho? Lakini yule mama, ule ambaye hajui anadharau, ni patron mkubwa wa Kenyatta. Akigonjeka saa hii ni yeye atampepeta. Anajua first aid, anajua vile ambavyo kunaendanga mtu akigonjeka, anaweza kumwambia dawa hii itakusaidia.
Lakini yeye hashughuliki, hataki kujua jirani yake ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini siku ya leo? Penda kila kitu ambacho Mungu amekupatia, kifanye kwa moyo mzuri, chaweza kuwa ni destiny yako. Nataka kusema kwamba hata yule ambao umeketi karibu na yeye, usimdharau, aweza kuwa baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku na hii hadithi inaendanga vile ambavyo mtu mmoja alikuwa na gari inaitwa Ford. Na siku moja ikawa kwamba ile gari imemsumbua, na akajaribu kuitengeneza, akajaribu kuitengeneza. Wakati ametengeneza, mzee mmoja akakuja na gari yake ya Ford. Yule mzee ako na nywele ya white. Akaona gari imesimama pale ya Ford, na akaona ule mzee amesumbuka. Akaenda karibu na yeye, akamuuliza what is happening? Akasema hii gari imeharibika, nimejaribu kuitengeneza imekataa. And the story goes, wakati ule mzee alishuka, akamwambia hebu niangalie gari yako inafanya nini? Inafanya 1 2 3. Akaenda kwa gari lake, akachukua kachuma, akagonga mahali, alafu akakaza nati mbili, akamwambia piga. Gari ikaguruma. Ilipoguruma akashtuka, akamuuliza wewe ni makanika wapi nikuletea gari? Akamwambia hapana, mimi ndiye naitwa Ford. Hizi magari zote za Ford ni mimi nilitengeneza. I'm the Ford. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alikutana na yule ambaye ndiye alitengeneza gari. What about this man? The story goes about the cruise. Anaitwa Chris. Naye alikuwa amekuwa na kitu inaitwa cruise ship. Amebebwa na cruise ship na Chris mwenye meli ako pale. Wakaenda safari vile wanaendanga kutembea, wakati wamefika katika ziwa katikati, ile meli ikaharibika. Wakajaribu kuirekebisha, all in vain. Wakajaribu kuitengeneza, na ikawa kwamba watakaa katika bahari, na kukawa na tangazo, hii meli ni kama imeharibika, tutakuwa hapa katika ziwa siku tatu mpaka fundi atoke katika island yetu aje akuje atengeneze. Lakini hawakujua kwamba mwenye meli Chris ako ndani. Akatoka katika meli, akateremka pale kwa engine, akauliza shida ni gani, na sijui wanafanyaga nini na tunyundo. Bwana Yesu asifiwe. Naye akaenda mahali pale, akachukua kale kanyundo, akasema let me check it. Amejua shida pale iko, akagonga gonga, kakaza nati tatu, akamwambia gurumisheni. Ikaguruma, akamwambia ile pesa atamlipa. Wakamwambia sasa unalipisha hiyo pesa mingi na umegonga gonga na nyundo. Akasema hiyo kugonga gonga na nyundo ingefanya tukae hapa wiki moja na fundi atoke mbali, lakini nimetengeneza, mtanilipa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Kristo mwenyewe alikuweko, lakini hawakutaka kutambua kwamba, ama tuseme kwamba hawakujua ya kwamba waliye naye ndio mwenye meli. Imembeba, amelipia, kwa maana wamenunua kutoka kwake. Sasa nataka ufanye jambo moja. Angalia jirani yako, mwambie kutoka leo nakuheshimu. Simwambie nakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani yako, muulize wewe ni nani? Najua unaweza kuona angalia hapo na milionea na hujui. Uko na milionea hapo na hujui. Pengine malaika ametembea kwa hii church na hujui. Lakini wewe uko na macho ya kupima watu. Ambia jirani yako usinipimiange. Sio kunipimia. Haleluya. Wacha kupimia yule ambaye umekaa karibu naye. Humjui. Hujui yeye ni nani? Anaweza kuwa baraka maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Wacha kupimia huyo mama unamuona. Anaweza kuwa anakusaidia. Wale ambao mmekuja Try Jesus kwanza kwa hii kanisa, hata usipimie mtu yeyote. Ukikaa na yule amevaa shati ya grey, huyo ni askari na hujui. Anajua kulipua bunduki. Nani ametulia vizuri akinisikiza? Lakini kukiumana kulala chini na kutuambia sote tukave, atachukua usukani. Lakini unaona tu mshirika amekaa, lakini ni askari. Bwana Yesu asifiwe. Mbona unapimia mtu ukikaa karibu na wewe? Wamama wengine mmekaa na wao hapo ndio wakapatia loan mwanzo biashara. Wako hapa lakini wao wanafanya kazi bank. Lakini wewe hujui kuangalia watu katika macho ya heshima.
Aliye karibu na wewe atakuwa msaada kwako. Nasema Mungu anatengenezanga destiny. Wale ambao wanakukaribia ndio watakusaidia. Kwa hivyo siku ya leo, hata kama sina hubiri ingine, nataka uanze kupatia heshima kila mtu. Mimi nimejifundisha hiyo. Mimi pastor wako sijui kudharau kijana, sijui kudharau mtoto, sijui kudharau mama, awe tajiri awe masikini, sijui kudharau mzee, awe mzee, awe masikini, awe tajiri. Mimi kila mtu anayekuja kwangu, to me is an opportunity. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yote kukuja kwangu ni opportunity Mungu amenipatia. Something can happen. You may not know. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Yes.
Nilipokuwa naosha magari, hata leo ninaosha, kukaja tu mzee na gari kwa workshop yetu. Kama kawaida kumkaribisha, mimi mkaribishaji. Kama kawaida kumpatia mahali pa kupumzika, nilikuwa nimetengeneza mahali pa customer anapumzika. Gazeti anapelekewa na supervisor, TV iko hapo ajiangalilie. Akitaka soda, friji iko hapo. Na ikawa kwamba ule mzee ameoshewa gari akiwa pale anatazama gari yake, mimi sikujua ni nani. Wakati ambapo amemalizia kuoshwa na amekuja na civilian, in fact gari kazee sana kadasa, lakini in good shape. Akafurahi vile ambavyo amesafishiwa, aliyemuosha akampatia 50 shillings. Alafu kisha akakuja kwa ofisi mahali ambapo tuko na mama, akajiintroduce, akasema mimi ndio OCPD Kajiado yote. Kai, OCPD, na vile umekaa mtu mwembamba, mtu mtulivu, kagari kazee, lakini ni OCPD. Akasema nimefurahishwa sana na garaji yako, hao wafanyikazi wamenifurahisha. Siku hiyo hakukuwa na mambo ya kupata good conduct, lazima uende utolewe finger ama uende katika hali ya internet vile wanafanya siku hizi. Ilikuwa kwamba ukitaka siku hiyo good conduct unaenda tu kwa police station, anakuandikia karatasi. Akaniambia hao wafanyikazi wako wote wakuje na wapatia good conduct. Sasa nikuulize, tungemdharau angelipata? Kama uliona vile wafanyikazi wangu walifurahi, wakasema pastor, kesho ninaenda. Akasema mulete mimi kwa ofisi kuanzia kesho mpaka Friday. Walijipatia timetable. Na akifika anapiga simu anasema kijana wako fulani amekuja, nimempatia good conduct. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani unashika mtu anakuwa baraka kwako na hujui kama ni yeye ni nani. Unajua mkienda kwa matatu unapenda kudharau mtu kwa matatu, nafikiri hana kitu. Lakini matajiri siku hizi wamechoka kwenda na magari. Wanakutana wanaweka magari town, kama ni Kitengela anapanda Rembo Shuttle. Wewe unakuta mtu amekaa hapo, utakuja kujua huyu mtu ni mkubwa akichukua simu akiuliza mlimejaza lori mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akikaa pale amekaa mtu amejikunja. Tafadhali, I want to teach you this habit from today. Ondoa roho ya dharau ya mtu yeyote. Embrace everybody. Take that person an opportunity. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hapa kuna walimu. Naona mwalimu kama ule ni Lilian, mwalimu wa secondary, anaweza peleka mtoto wako secondary. Hebu angalia huyu anajipepeta. Lakini ukimwangalia tena anakaa kama mama tu. Akitoka nje si ni kama mama. Lakini ni msichana, ni mama ambaye anaelekea kwa principal, anaweza kupelekea mtoto secondary ya serikali. Lakini ukimwangalia ni mama. Sitaki kutaja mtu mwingine, acha ifike mwisho. Mungu ametupatia baraka zote hapa. Lakini swali ni moja, unachukuaga watu namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kutengeneza destiny yako. Are you willing to take that destiny? Uko tayari? Uko tayari kwenda katika destiny yako? Lazima ulearn to respect that person who is beside you. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mimi nakutana watu aina tofauti. Unakuta mtu anakaa chini, vile ambavyo nilipata baraka, nikakaa chini, nikaona mtu ananisumbua, anasumbuliwa na mashine. Kumbe yule ambaye niko na yeye anaosha gari pale ni muuzaji wa mashine na anauza na bei gani. Akatazama kama mashine kangu kamenisumbua, kanatoa maji visivyo, akavumilia, akamaliziwa. Alafu alipokuja akasema, wapi mzee wa workshop? Akasema niko hapa. Akasema kuja. Akasema nataka ukuje Nairobi kesho kwa duka fulani. Kashindwa, amesema hivyo kwa nini? Nikamwambia kesho mahali fulani kwa duka fulani. Okay, nitakuja. Saa ngapi?
Kuanzia saa 5. Saa 5 ndio mimi huyo kwa hiyo duka. Ninakuta mashine za aina yote. Aliniambia nione ukisugua na mashine ile hapo ni kidogo, kutoka leo uoshe hii, chukua hii, ukipata pesa utanilipa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja kama customer, lakini ndio amekuja kubadilisha level yangu ya uoshaji. Ile mashine ilipotoa magari zikapanga line, nikifikiri nalipa na miezi 3, nililipa na mwezi moja.
Amen.
Lakini kulifanyika namna gani? Mtu mmoja tu aliyefurahia service, lakini akaona huyu anateseka. Sasa wewe ulitukana mtu ambaye ni pilot amekubeba na ndege. Wewe ulidharau mtu ambaye angekupatia kiwango kingine cha kazi, anakuangalia. Yule ambaye ameketi, ukiona mwanadamu anapita mbele yako, wewe chukua mwanadamu kama opportunity, hauwezi ukajua. Bwana Yesu asifiwe. Nasema huwezi ukajua. Hallelujah. That person can become a blessing to you. That person can become a destiny connector. The Bible says Jesse alikuwa mzee, lakini akiwa mzee kuna kitu kinafanyika hapa. Amekosa kuchukua ndugu zake wengine wote, lakini katika akili zake akakumbuka kuna mmoja amemwagiliwa mafuta, na kwa sababu atafika mahali fulani lazima nifungue njia yake. Nitafungua namna gani? Wacha aende akapelekee ndugu zake. Nataka uone vile alipanga. Akapanga atapelekea ndugu zake grains, na akapanga atawapelekea 10 loaves of bread. Hao ni ndugu zake. Walikuwa wanapelekewa chakula inawachwa na kiatika. Alafu kwa sababu alijua atakuja kuwa mkuu wa jeshi, akaenda akachukua 10 cheese. Cheese ni kama bluebird, yaani kitu ya kupaka. Akachukua 10 cheese, akasema na hizi cheese 10 upelekee komanda wa jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye amekuwa ni kutumwa, lakini kutumwa kwake anaenda katika destiny yake. Kuna kitu itafanyika. Ninasema Mungu akupeleke kwa destiny yako. Nasema Mungu akufungulie mlango. Waliwachwa wale ndugu zingine wote, akatumwa huyu wa mwisho. Kuna kitu ambacho Mungu anafanyanga njia yako ifunguke. Leo nimetuma na Mungu nikwambie kwamba atatumia watu wakufungulie njia. Atatumia mtu akufungulie njia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kule kwetu Kitengela kuna semina tumetumiwa kama wachungaji. Niliwaambia kwamba imeingizwa katika Bishop Council. Kwa hivyo wamesema umejaribu kwenda ng'ambo sana umeshindwa. Tuko na seminar how to go abroad. Na wameiweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unakuta kwamba ni mtu atakuja. Wewe umejaribu umeshindwa, lakini kuna mtu ambaye ameandaliwa mahali. Ameandaliwa ndiposa aonyeshe watu wa Mungu kanisani how they can work abroad. Ameshikwa na mzigo vile kazi imekosa Kenya. Anataka watu waende abroad. Hata mimi nasukumanga watu wafanye kazi nje ya nchi. Lakini sasa ameweka semina ya kukuonyesha. Lakini utashangaa atakayesimama katika hiyo semina sio vile unafikiria. Hata kuwa kama pengine Pastor Maina, pengine anaweza kuja kijana mwembamba, mama mwembamba. Bwana Yesu asifiwe. Niko na swali kwa mama wa WB. Mlikuwa na semina Pastor Lucy kwa mama. Ule daktari alifundisha health, alikuwa anakaa, alikuwa mnono sana. Alikuwa mzee sana. Si mlimfurahia? Mpaka mkasema rudi tena. Mkipenda anasemaga gumodi hana mwene. Tafsiri hiyo Malona. Gumodi hana. Wacha nikutafsirie. Sasa ameelewa. Unajua kama Ukambani tunaenda. Haleluya. Ukambani tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nimenena kwa mafumbo, hiyo ni yangu. Haleluya. Kwa sababu ameelewa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema hivi. Inasema kwa Kiswahili sifa gumoja hana mwene. Yaani sifa haikai kama mwenyewe. Uliona yule ambaye anaitwa mabasi zinaitwa Eldoret Express. Umekumwona vile anakaa? Na GSK Macharia wa Citizen, akisema na wewe mnamjua. Apumzike mahali pema peponi. Bob Collymore, ungemkuta kwa matatu ungempatia heshima.
Wakikuyu kuna huyu jamaa anaitwa Modern Furniture. Mama Winnie Modern Furniture ukimwona unamwona anakaaje? Kamutu kebamba. Kwa sababu ako na sifa, lakini mwenye sifa. Nataka nikuambie wale unakuta katika reception, masecretary wamenona kuliko mwenye kampuni. Mwenye kampuni ukimuona utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hapatiwi kila kitu, sijui kunaendaga hivyo kwa nini. Yule ambaye ako pale kwa reception, msichana amejipaka lipstick, ametengeneza nywele yake, amefanya manicure, pedicure, prodo zote. Lakini yule ambaye ni mwenye kampuni amemwandika, aki ni mama ako na kanywele kadogo. Ni Rachel Ruto. Bwana Yesu asifiwe. Ni Margaret Kenyatta, kanywele kadogo. Lakini huwezi fikiria kumoja ala mwene. Lakini nataka kutoka siku ya leo, ukitoka katika ibada hii, kwa maana masaa imeisha, ukitoka katika ibada hii, Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali learn to respect everybody and love everybody. That person will push you to your destiny. Nasema that person will push you to your destiny. Just learn to respect. Just learn to embrace. Just learn to love. Usiwe mtu wa kudharau mtu. Hallelujah.
Amen.
Ule alitunzia hii kiwanja anaitwa Datani. Bwana Yesu asifiwe. Datani nikienda kumkuta mahali ambapo nilikuta niliposa tuzie hii kiwanja, nilienda nikapelekwa na yule aliyekuwa anauza shamba zake hapa. Akanipeleka huko Syokimau. Kwa hivyo nilichukua na gari yangu, akasema kwa Syokimau tumkute. Tukaenda Syokimau. Nikakuta maprado tatu zimesimama mahali kwa kiwanja, wazee wanakaa, alafu kuna mzee ako na tumbo kubwa. Mimi nikajijazia kama Samueli, nikasema huyu anakaa kama Datani, nikaangalia mwingine, nikasema kama sio huyu basi ni huyu. Nikawa na watu nachagua, kumbe nachagua makastoma ambao wanakuja kununua. Alafu mzee Datani akajitokeza. Alikuwa hapa tukifungua hii kiwanja. Mzee mfupi, mzee mwembamba, si mnono sana, na akiongea anaongea tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyo ndiye alinipeleka kwa ofisi nikashangaa tao. I want to tell you this. Those people have taken me to their offices. Those people with high ranks. Sometimes they surprise me. You can underestimate them. Unaweza kuwadharau. Unaweza kuwadharau. Wewe hujapanda ndege, lakini ndio huyu pastor. Unaona vile anakaa? Amekuonyesha kutoa. Huyu amepanda ndege mpaka anafikia amechoka. Na kesho nenda kesho ama kesho kutwa? Kesho kutwa anapanda ndege tena. Sasa kama hujui mambo ya ndege, siwache kufundisha mambo ya ndege. Na kwa vile ndege zinakaa, si ameketi hapa. Najua ukimwona kwa barabara, wakati amesimama hapa akitufundisha kuhusu taifa. Wewe maana tu mzee amesimama, si ndio? Waingo. Lakini anajua Afrika, ametembea Afrika yote, anajua ndege, anajua nini. Sasa wacha tu nimalize hii mahubiri ya leo. Siulize mwenzako unajua nini? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka hii message reach home from today. If we become that church that we respect everyone, haki tutaingia katika destiny yetu. We shall enter our destiny. Tukishika watu ambao tunajua wanaweza kuwa msaada, we shall enter our destiny. We tumekuwa over suspicious. Kila mtu tunamshuku. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unataka kuwa na wageni na unashindwa, Mungu wangu nitatoa wapi wageni? Nitapata wapi mtu wa kunikaribishia wageni? Nani mpishi mzuri? Nani amefanya catering vizuri? Nani? Na kule amefanya catering ambaye wageni wakikuja kwako watapiga hodi mara 20 ni huyu. Lakini humjui. Nataka uone talanta katika nyumba ya Bwana. Mrs. Samuel ni caterer international. Alipika chakula Bishop Gitonga akasema you are blessed. I've never had. Akasema I've never seen this. I've never seen this. Yaani amefurahia kwa sababu Mungu ametupa vipawa, lakini wewe do you learn to respect wewe ule amekaa karibu na wewe? Angalia jirani yako mwambie imagine nimekuheshimu tu. Vile tu nakaa, mwambie tu nimekuheshimu. Mwangalie tena mwambie imagine nimekupenda. Hata kama haikupendeka, mwambie nimekupenda tu. Haleluya. Sasa mwangalie sababu hujui kama atakuita baada ya ibada, mwambie leo nikumbuke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Simwambie leo nikumbuke tu. Haki Mungu sasa mimi nikumbuke na hawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa Kenya tumebarikiwa na makabila yote, na kila kabila iko talanta yake. Tukienda kupata madhahabu ni Kipngetich, Kipruto Arap Kipng'eno. Na hao ndio wanatuletea sifa. Akikimbia swala inahama mbele yake, inahema mbele yake. Ikifika ni biashara, ukakulia wa nyumba. Ukitaka kufanyiwa kazi ya bidii, sitaki kutaja watu wengine. Na ukitaka nyama, Wamasai wako. Mungu ametupatia because kila kitu na kipawa chake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ukitaka miguu mizuri ya gari, si wako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini? Mungu mwenyewe ametupanga kabila zote. Let us learn to respect. Let us learn. Ile kazi ambayo inafanywa na mwingine hawezi. Okay. Leo mimi ni mchungaji. Ndio unaweza uchungaji, lakini kuna mwingine nikimuita hapa atatetema, atoe jasho, aende na sema atarudi tena. Kwa maana hiyo sio yake. Lakini kuna watu ambao Mungu amewabariki. Huyo mfanyikazi ile kazi anafanya, wewe huwezi. Na ndiposa Mungu amemweka pale akupanguzie kiatu, akuoshee gari, na anaosha vizuri gari inang'ara. Yule mtu ako pale anaweza kuwa chini, lakini unamhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nimalize na hii. Ukienda ushago, wacha kudharau wale watu wanakutana huko kwa mtaa. Sio nataka kule kwa masenta na mlisoma na wao. Hello? Wanakuita kwa jina. Ah, Roba. Hii umekuja, mzee umepotea. Mbona soma naye primo? Na Robert amekuja na ile gari yake, si tulipaka mafuta. Let me tell you. Hao watu mimi nikifika kwetu, nashukuru kwa maana nikisema kwetu, watu wamejua kwetu. Kuna kasenta kako pale kabla sasa uingie ndani, uende mpaka kwetu. Kale kasenta nikionekana hivi, my goodness. Hata wakati mwingine najaribu kufunga kioo wasinione. Lakini hata nikifunga kioo, unaangalia na kiclassmate ndio kile kimekaa pale. Unasikia umepiga tu break. Dogo, kuja hapa. Haleluya. Naye dogo anaita mtaa mzima kama yule mama Msamaria. Ndio huyu. Unakuta kwamba unawaita, unaweka gari kando, unapiga signal, unaenda unaambia sasa twendeni kwa ile hoteli kwa hapa. Aki unamaliza mandazi zote za hiyo hoteli. Na ukifikiri kwamba unatumia pesa mingi, ngiri moja tu. Umelisha karibu wanaume 30. Hata Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata nilikuwa naweka ma 50 kwa gari. Nikipata mtu anamwambia hiyo 50 Nyandarua. Hakuna shida ya chakula. Hiyo 50 tu hapa miaka moja nikanunua tu chumvi na kasukari. Ama kule tu soda, ana miss soda na mkate ya bofro. Unampatia. Hao ndio watu ukikwama wanakuja kukuamua. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio watu kukiwa na jambo kule kisha kule ushago, ndio wanakuja kukusaidia kufence, kuweka hema. Aya. Bwana Yesu asifiwe. Nikushangaze hata wakati wa mazishi, hao ndio watu wanaekanga mchanga ile mingi kuliko wale wametoka Nairobi na Matwe. Hao ndio wanakuja unaona jamaa amekuja na kali kama mlevi, lakini huyo ndiye alichimba shimo, huyo ndiye anaweka mchanga, anafanya kila kitu pale. Hao ndio wanajua hata msalaba vile inasindiliwa. Unakuta ni wengine mnaimba wimbo mkiangalia kwa mbali, wale wataki vumbi wanakaa mbali, lakini hao ndio watu. Mbona uwadharau? Ambia mwenzako penda watu wote. Haleluya. Utapata mtu chini, utapata mtu wa juu, na atakuwa destiny connector wako. Haleluya. Mzee aliyepiga umri, tunasema Kiswahili aliyekula chumvi mwingi, aliacha watoto wengine wote, akaambia Daudi, inuka, wachana na mbuzi, enda ukapelekee ndugu zako chakula, kapelekee mkuu wa majeshi chief. Alafu akamwambia na ukuje uniletee ripoti. Alimtuma kama kijana, na let me tell you, aliporudi Daudi alirudi kama mshindi wa vita. Alirudi mtu ambaye ametambulika. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka kusema kwamba alikuwa mchungaji, lakini ndiye atakaenda kushinda vita. Let me tell you about David. Ama nifikishe hapo kwa sababu ya masaa. Lakini ujue kwamba alipiga Daudi, I mean Goliathi, na alienda katika testimony kwa Sauli. Kasema, nimeua simba, nimeua dubu. Usiwe na hofu mfalme. Huyu anayedharau jeshi la Israeli, usiwe na hofu, huyu nitamwangamiza mbele yako. Hata dharau tena jeshi la Bwana. Aliyekuja, hata Sauli alipomtazama, alimwambia, just a boy, you are not experienced. Lakini anamuita boy, lakini ndiye atafanya nini? Ataleta ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako usidharau reli na ukonda wake. Inabeba bogi, inabeba gari ya moshi. Huyo ndiye ambaye anabariki. Utakuwa unachagua watu mpaka lini? Unaangalia mtu anakaa Pastor Maina ndio unataka. Unataka mtu ambaye anakaa Pastor Kitila. Au Pastor Kitila. Basi yeah. Baba asante, piga makofi. Hii ni ya kiroho. Haleluya. Unataka mtu anakaa mtu fulani, lakini hujui kuangalia mtu kutoka leo. Everybody is somebody. That person will take you to your destiny. Old, young, rich, poor, educated and uneducated. Bwana Yesu asifiwe. NGO World nikimalizia. Ukitaka kuona wale watu wanajua miguu ya wanyama, ndio watu wanavaa nguo za ngozi. Kanafanya kanaangalia. Wewe ukienda pale na masuti zako na tai zako, unaenda kukuta pale simba imelala. Na simba inakungojea inakutega. Lakini umeenda na kamtu kakienda hivi kanakupiga break. Anakuambia simba. Anakuambia kuna simba pale, turudi pale. Huyo ndiye amekuokoa. Hajui mambo mengine, lakini amekuondoa kwa kifo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu na kipawa yake. Kila mtu anaweza kuwa destiny connector wako. Anaweza kuokolea kifo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wakati nilikuwa nachimba maji, siku hizi tunaita watu ambao wanalipisha pesa mingi. Lakini kwa hivyo tuliokuwa nayo pale hii kwa hapa kwa kina Lilian hapa. Mimi nililetewa mtu wa kupima, nikasema nataka mtu wa kupima maji. Nikafikiria naletewa Mchina na nani na nani. Akakuja kamzee, acha niite tu kamzee. Ama nimwite mzee kwa heshima yake. Jamaa mwembamba, hakai kukaa, lakini amekuja mpaka nikashtuka. Nikauliza sasa nani nimeletewa? Haleluya. Lakini alipokuja akasema, pastor, mimi napimanga maji na nakuwa 99.99% perfect. Akanikodolea macho, unanisikia? Nikamwambia nimekusikia. Unapima namna gani? Jamaa akachomoa tuwaya tuwili, sijui kama ni tuwaya, akaanza kutembeza. Sasa nikashindwa hii ni uchawi ama ni nini? Unajua kuna vitu mtu anafanya ni kama uchawi. Anaanza kutembeza. Alipotembeza zile waya zikikaa hivi, mahali ambapo kuna maji somewhere, hiyo waya inakaa namna hiyo. Kwa hivyo aliposimama akaenda mbele, ikarudi nyuma, akaenda hivi, ikafunga. Akaenda hivi, ikafungua, akarudi nyuma, ikafunga. Akafanya hivi na mguu. Akaniambia chimba maji hapa. Nilikuwa nauliza atatoka saa ngapi? Kwa maana nilisema huu ni conman. Pastor umekoniwa. Ni pesa ngapi? Si pesa mingi pastor, ni ngiri moja utanilipa. Yaani kufanya tu hivi ngiri moja. Nikasikia ni kama nataka kukwazika, lakini nikasema lakini ana chakula watoto. Kaambia chukua ngiri moja, lakini sijasikia kama nimekuwa. Akaniambia pastor, ita mtaalamu. Mimi nikaita Mchina, kwa maana nilikuwa na Wachina wengi nawapelekea maji. Mchina akakuja na kitu katit tit, nikasema hii ndio mambo sasa. Mchina alipokuja mahali ambapo ule kijana alisimama, ti, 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 alipobaruza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nimekula pesa na Mchina karibu ngiri, kwa sababu kupimiwa maji peke yake not less than 30,000. Lakini nimelipishwa 1,000 na mtu wa madharau nayo. Halo? Lakini nikalipa late ndio nalipima pale pale. I want to tell you today, just learn to love everybody and respect everybody.
Yes.
We are here But people are destiny connectors. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Happy birthday to you. Keki. Unatoka unakimbia keki wapi? Lakini keki nzuri. Mrs. Kitira wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukitoka hapa unataka kukula, unataka mbosho, unataka kamande, unataka dengu, duka ya Nancy. Nancy wiko? Duka ya Nancy. Nancy hapo? Ameenda dunia gani? Bwana Yesu asifiwe. Nancy duka yake iko pale. Mchele mzuri iko pale. What am I saying? Ya kwamba everything that you need, somebody have got your solution. Just learn to respect. Learn to To Saul, David is just a fine boy.
Respect.
To Saul, David is not experienced. To Saul, this man has been in battle all the days of his years. Miaka yake yote amekuwa vitani. That is Goliath. But you're just a small boy. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But the man is saying is not experienced. Ndio atalete mabadiliko. And from that time, you become the commander of the army. Hallelujah. Simama kwa miguu yako.
Try Jesus, try Jesus,